Unafuata nini hapa? Eh? Sinaongea na wewe, na maana wewe hujui kuongea. Yaani imekuwaje umepita nyumba zote mpaka unaingia kwenye hili geti? Yaani imekuwaje mpaka unajua nashindwa kuelewa. Wewe ni mwizi? Sasa kwa mfano hapa nikakuitia mwizi utakataa? Kwa jinsi hivyo ulivyo kama chokola. Utakataa na kuuliza? Kwa hizo nyumba zilizopita huko nje ambazo hazina mageti zipo tu zimekaa kaa huko makopo hamna. Eh? Umeona hii nyumba ndo kuna makopo, si ndio? Sina ongea na wewe mpuuzi wewe. Hivi nyinyi vijana mna matatizo gani? Hamuogopi hata nyumba, yaani hujaangalia hata hadhi ya hii nyumba kabla hujaingia. Eh? We mbwa kuongea hujui? Eh? Sina kuuliza wewe, wewe kuongea. Hujui kuongea? Eh? Odimbe. Odimbe!
Hey, naam bosi. Naam bosi.
Unaweza kanielezea hichi ninachokiona hapa?
Hapana bosi, simtambui huyu mtu.
Hapana nini? Huyu ameingiaje huyu?
Nilienda kupiga kamswaki bosi hapo nyuma, nikasema acha nitoke kwanza nikapiga kamswaki hapo nitarudi.
Hivyo una akili timamu? Unaenda kupiga mswaki, unashindwa kufunga mlango?
Amani bosi, nilipita kidogo nilikuwa kupiga kamswaki hapo nyuma.
Sasa sikia, yaani nyinyi inaonekana lenu moja. Huyu naomba umtoe, sitaki kumuona. Afa kishatoka huyu na wewe pia nakufukuza kazi.
Samahani madam, kidogo tu nilipitwa nilienda kupiga kamswaki mara moja tu nilitoka hapo. Hapana bosi, usinifukuze kazi.
Nasema hivi naomba mtoe, sitaki kumuona kwenye macho yangu.
Ulikuwa unataka nini?
Dada. Lakini mbona unamfukuza mkaka wa watu? Kakosea nini? Mtu kaja tu hapa kuchukua makopo dada, afu unamfukuza hivi kama mbwa kweli? Huyu naye ni binadamu dada, lakini
Unajielewa unachokiongea wewe? Nisikize nikwambie, tafuta kwako. Sawa, uwe na geti kama hili, alafu uliache wazi. Hao unaosema wenye kazi zao waingie. Wakishakuibia ndio utaelewa tunachokiongea. Tena naomba usiwe unaniingilia kwenye maongezi yangu. Umenisikia?
Lakini
Eh, nyamaza. Toka! Toka!
Kaka samani. Samani kakaangu.
Pasipo samani.
Pia samani kwa kukusimamisha mtu kama mimi. Nipo hapa kwa niaba ya dada yangu. Naomba msamehe sana dada yangu, maana sikupenda kile kitendo alichokufanyia kule nyumbani. Na kuomba kwa hilo.
Naomba unisikilize. Unajua ni wanawake wachache sana ambao Mungu kawajalia kipato na akaanza kututhamini ambao sisi tuna hali ya chini kama hivi. Kwa sababu hii kazi ndio ambayo inanifanya mimi naendelesha maisha yangu na kula kupitia kazi hii. Pia hata mdogo wangu namsaidia kupitia kazi hii. Kwa naumia sana pindi mtu anapodharau kazi yangu, kwa sababu ndio ambayo inaniingizia mimi kipato.
Iliniuma sana dada yako kuniongelea maneno makali na kunifukuza kama mbwa katika nyumba yake. Niliumia sana. Na iweje uje kumwombea samahani wewe? Yeye ndiye ambaye alionikosea na sio wewe. Yeye ndiye anapaswa aje kuniomba samahani. Nadhani utakuwa umenielewa dada yangu.
Ndio maana nimetanguliza samahani na pia nipo hapa kwa niaba yake. Unajua sisi binadamu tumetofautiana mioyo. Sio kila mtu mwenye maisha mazuri ni ana roho mbaya. Haipo hivyo. Ila kuna vitu mtu utakuta anapitia ndio maana anakuwa hivyo. Ndio maana naomba msamaha kwa niaba yake. Pale alighadhibika tu kwa kukuona vile alafu hakuwa na taarifa na wewe. Kwa hiyo naomba umsamehe dada yangu. Na kingine, kama hutojali, naomba unipe nafasi nikusaidie chochote kile ambacho utakuwa hauwezi kukifanya.
Ondoa hofu juu ya hicho. Kwa sababu mimi ni mwanaume mpambanaji, napambana. Na pia hicho kipato ambacho Mungu amewapatia, hata mimi nafasi yangu itafikia, lazima atanipatia kama nafasi mlionayo. Kwa hiyo jua hicho kitu, ondoeni hofu juu yako wewe. Nadhani utakuwa umenielewa dada yangu. Uwe na mchana mwema.
Ee Mungu, usiwaangalie na hao watu wanaoteseka hivi, waonee huruma. Dada, kuna kitu naomba nikushauri dada yangu. Unajua maisha hatuendi hivyo kama unavyotaka yaende wewe. Ndiyo sisi matajiri humu ndani tunakula vizuri. Hiyo isiyo sababu ya kuwadharau watu maskini ambao hawajiwezi. Ukisema kwamba uwadharau wao, hujui ni nani siku atakuja kutusaidia sisi. Haya maisha sio kwamba tumefika sana sisi. Dada, naomba tu tunawasaidia watu ambao wenye uhitaji. Kulikuwa kuna haja gani ya yule mkaka kumshutumu vile, kumsema vibaya, kumtilia maneno ya kashfa? Hujui ni sababu gani imemfanya yeye afanye hivyo.
Umemaliza kuongea?
Hapana, sijamaliza.
Endelea. Hebu nikuulize kwanza swali. Ni nani yako?
Ni dada yangu.
Na unatambua kama ni dada yako, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini unapenda kuwa upande wa mtu mwingine? Mtu ambaye hajui unakula nini, unavaa nini, unaishije, maisha yako yanaendaje, hajui kama maisha yako nayaendesha mimi, hajui chochote. Kwa mfano ikatokea labda ukaumwa au ukapata shida yoyote, unahisi yule kapuku ambaye unamtetea hapa atakuja kukusaidia? Hebu nisikize kwa makini mdogo wangu. Katika maisha yako ondoa fikra ya kuwasaidia au kuwazingatia maskini. Maskini sio mtu wa kumwonea huruma. Jiangalie wewe na maisha yako. Yaani utakuwa ujue sasa hivi natakiwa niendeshe maisha yangu vipi, nipate pesa, niwe kama dada yangu au niwe kama mwanafamilia yoyote ambaye anajiweza. Sasa hivi unakaa na dada yule kaka siji, alafu ananisaidia nini mimi? Haya ndo kwa mfano nishamfukuza, nishamtoa, nimepungukiwa nini? Nimekatika kidole maybe mkono au mguu, au nimepata chongo, pesa zangu hazijaingia. Si maisha yangu yanaendelea, nakula ninavyotaka, nashiba ninavyotaka mimi. Na unavyosema kwamba mimi sijui mwisho wangu, mwisho wangu mimi naujua. Kila binadamu atakufa, lakini nitakufa nikiwa kwenye hali nzuri. Si unaelewa? Nitazikwa sehemu nzuri. Unanielewa? Na nitazikwa kiheshima. Sasa unavyofikiria wewe mtu kapuku kama yule ndo kafa hapo kadondoka nje ta. Atazikwaje yule? Kama sio kupelekwa huko kwenye sita au atakutupa huko. Yaani yupo kama takataka eleweki, nani atakayemzika? Sikia nikwambie, ubinadamu huo mimi sina. Wema huo unaotaka wewe mimi sina.
Haya ndo maisha yangu na siwezi kubadilika. Na simuogopi yoyote ambaye hanifikii kwa chochote. Unanielewa eh? Unanisikia? Alafu iwe mwanzo na mwisho kunikalisha mimi kikao na kuanza kuniambia dada, nataka nikushauri. Huna cha kunishauri, labda mimi ndo nikushauri wewe. Umenisikia? Nimesema iwe nini?
Mwanzo na mwisho.
Good girl.
Natamani siku moja dada yangu abadilike ili tuweze kuwasaidia watu ambao hawajiwezi. Sipendi haya maisha anayoishi dada yangu. Ee Mungu, naomba msaidie dada yangu siku moja awakubali maskini na kuwasaidia.
Oa balia njoo. Kwani wewe balia mwanangu unanichukuliaje? Eh? Yaani wewe unanionaje kichangu? Unanichukulia kawaida, unanichukulia simple au sio? Eh? Oa wewe umjengo babako. Umjengo mamako. Kajenga familia yako gani? Eh? Oya balia nisikilize mwanangu. Wewe usinipandishe mashetani yangu nikakuonesha sura yangu ya tatu. Kichangu, nipe dusko langu ndo tutaelewana mimi na wewe. I swear for my God, oya. Nipe dusko langu.
Mimi naomba radhi kwa muda ambao nimekupotezea, kwa sababu siku mbili hizi nilikuwa sipo sawa kiafya. Kuona kwa nini nitakupatia pesa yako kwa wakati.
Oya babu, usinitilie huruma mzee. Mimi sija kwa huruma hapa mzee. Oya wewe, ninyoshe maelezo, usinitilie huruma mzee. Nipe dusko langu, sitaki maelezo.
Naomba muda tena, kwa sababu nimekuambia hapo awali nilikuwa sipo sawa. Mimi nitakuletea ya.
Muda?
Nipe muda, nitakuletea pesa yako.
Nikupe muda? Muda gani unazungumza wewe? Eh?
Wiki mbili tu nitakuwa nimekamilisha.
Oya wewe, nisikilize usiongee, unaongea nini? Wewe vipi wewe? Wewe mimi nishakuacha sana hapa. Nishakuja sana ukanizungusha. Bado nikupe muda? Oya wewe mzee. 4-5 azunguushwi kichangu. Oya wewe mavi yako ndo ajira yetu. Bali ya ghetto. I swear. Oya wewe nisikilize wewe maba. Kwani nyinyi wanangu mnatafutaga nini? Eh? Mbona kama hivi kichangu mnatafuta watu ile waanzishe balaa nini watu tuonekane watu wa ovyo sio? Ni ahadi langu na nipa lini?
Nipe kama wiki mbili, nitakuwa nimekamilisha pesa yako, kwa sababu na kiwango kidogo sana cha pesa hakijaweza kuenea. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili ukinipa, mimi nitakuwa nimemaliza hesabu yako.
Eh? Oya nisikilize balia. We mwana ujue. We mtoto wa kiume kuna muda ni sometime moja ile naona wana huyu mtoto wa kiume mwenzangu nini na magani vipi ni muache. Lakini mwanangu unanichukulia mimi hizi. Yaani unanichukulia mimi poa. Yaani wewe kila siku wewe unataka le unizungushe tu mwanangu kesho kesho kutwa kesho kesho kutwa. Oa sasa nisikilize kichangu. Umeona hizo wiki mbili ulizoziongelea wewe hizo nyingi. Mimi nakupa wiki moja tu. Nakupa wiki hiyo. Wiki moja siku 7 nataka hela yangu. Nahitaji pesa zangu mzee. Oa wewe ukija kuiona tena hii sura kichangu. Oa mimi nafunga mlango ukija kuniletea maneno.
Usifikie huko. Mimi nakuahidi katika hizo wiki mbili ambazo umezonipa, mimi nitakuwa nishakamilisha kila kitu.
Nishakupa muda, sitaki uongee tena. Nakwambia vile. Siku 7 nataka pesa yangu. Nisipopata pesa yangu hizo ndani ya siku 7 nakuja kufunga hapa. Afu vitu vya ndani vyote halali yangu. Jitoe akili. Afu uone mimi kitu gani nafanya.
Odimbe. Odimbe.
Eh, kabosi.
Mbona unalala hivi?
Hamna bwana, sijalala. Nilikuwa nimejipumzisha tu hapa, kichwa kinauma sana.
Kwa hiyo unasahau hadi kazi yako.
Hamna bwana, unajua bwana, mimi binadamu inabidi nipumzike kidogo. Afu isitoshe na kazi ninayofanya hapa ni ngumu aisee. Yaani kukaa kulinda hapa siku mzima aisee, unang'atwa na mbu vibaya mno. Vipi lakini niambie.
Safi.
Mkabosi kapo?
Eh, yupo huko ndani. Tena na una bahati kabisa nimekuja mimi. Akija yeye, sijui hata ungekuwa kwenye hali gani saa hizi.
Achana naye bwana, yule bosi yako ana mdomo sana. Yaani kana mdomo, kana chamba chamba sana, kana fiku fiku kibao. Huyu mtu wapi? Kana chamba, kanaongea mashudu sana.
Hapana. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Hivi unajua nini kuhusu yule mkaka wa asubuhi pale aliokuwa anaokota makopo?
Unajua kuna kitu ndio kuniambia kizuri na sasa ananiambia kuhusu ule taira ule mokota makopo wa mtaani mzee. Ule chizi tu wa mtaani mzee cha ajabu. Yule ana issue yoyote. Sasa nakusaidia nini katika maisha yako?
Yaani Taila chizi. Wakati mtu ana akili zake kabisa yule. Na sijapenda vile dada alivyokuwa anamfokea, anamdhihaki. Kwa nilikuwa naomba tu unielekeze labda pengine anapopatikana, nikamwombe msamaha kwa niaba ya dada.
Bana mimi sikia bana mimi bwana tuachane kwanza na hayo kwanza chini. Unajua mimi nakupenda sana. Sema ndio unashinda kunielewa hata kwa asilimia hata kwa hata kidogo, yani unielewe jinsi ninavyokupenda katika moyo wangu. Au mpaka nifariki ndio ujue kama mimi nakupenda. Nielewe seji. Mimi nakupenda ni. Yule taira atakupa nini sasa yule? Kwa sababu ninavyoona ninavyokuona kabisa naona kama ushaanza kuzimika kwake. Yaani ushampenda, ni mimi wazungu wanasema usha love nini sijui. So hivi bwana ji. Nielewe hata kidogo sasa mimi nakupenda chali yangu kutoka nini nateseka vibaya, nateseka sana. Yaani hapo nyewe nilipolala hapa sasa nimekuota.
Yaani mimi nakuuliza jambo la maana, vitu vya maana. Unaongea upuuzi kama huu.
Kwa hiyo unavyonitazama mimi kabisa, yani unavyoniangalia usoni mimi kukuongopea labda kukaa naye ukataniataniana kweli. Mimi simfahamu yule kijana. Mimi nakupenda ji. Yaani fanya mchakato yani dada yako mimi tunamuua ule tunamkili mbali yani. Afu sisi maji tunamiliki sisi wote wawili. Hapa hapa getini tunamchukua ile taira yako ile chizi tunamweka hapa getini hapo nampenda penda sana. Unikubalia tu ombi langu. Mimi namtafuta ule chizi chizi ule na plani zetu zikienda vizuri. Tunamuoa dada yako. Yaani njia yote tutafanya tumuoe dada yako afu mali zetu tunamiliki zote mimi na wewe tunakula bata. Afu ile taira aliyokuja hapa tunamweka getini. Naona unasemaje?
Yaani mbona kitu ninachokuuliza na wewe unavyonijibu ni tofauti. Unakujua anapopatikana au hakujui? Au labda pengine kuna siku umepita huko njiani ukamwona hata mtu aliyotanguzana naye. Uniambie basi niende nikamfuatilie mwenyewe nijue wapi anakaa.
Sasa kwani ongea mara ngapi unajua kama mimi simfahamu yule kijana? Basi nenda kamuulize dada yako humo ndani. Ji, unanisonya. Tayari. Itakuwa najilalia zangu bwana. Lakini ataja kwenye mfumo tu yule. Ni mwendo wa spako tu.
Ulikuwa wapi?
Nilienda hapo dukani, kuna vitu vyangu nilienda kuvifuata.
Vitu gani ambavyo unaenda kufuata dukani mimi mwenye nyumba sijui? Wakati kila kitu kikiisha humu unaandika, nakupa pesa, unafuata. Mbona sijakufanyia hivyo?
Ni vitu vyangu tu binafsi dada.
Hivi unajua nimekaa muda mrefu sana hapa nakusubiria wewe.
Ushaanza tabia ya kuzurura huko nje. Unaenda kufuata nini wewe? Kitu gani unachoenda kufuata? Wewe usiniambie umeenda kumfuata mpumbavu mwenzio huko nje, sio umtafute, sio umfanyeje? Yaani sitaki kusikia hiyo kitu.
Hapana dada, sijafanya hivyo.
Wewe sina mtoto wa kike huko ndani. Mpaka sasa hivi ninavyoongea chakula hakijapikwa. Unataka mimi ndo nikupikie? Nihangaike kutafuta pesa, nihangaike kujichosha, na ndani kazi za ndani pia nifanye. Wakati wewe mdogo wangu upo. Au unataka nitafute mfanyakazi? Maana tuko wachache, nimekuweka wewe, nimekuamini. Sasa hivi unatakiwa chakula kikishaiva, nyumba iwe safi, lakini unatoka unaenda kuzurura dukani, sio umeenda kufuata nini? Hicho unaenda kufuata kiko wapi?
Nimevikosa na ndio maana nimerudi.
Sio mdogo wangu. Ulipolala wewe mimi ndo nilipoamkia. Endelea kunengeneka huko nje. Ukipata shida yoyote, humu ndani kwangu hautoka. Umenielewa eh? Natoka. Nikute kila kitu kipo sawa.